Hii ni JIRIWAS TV. Ripota wako Ayubu, niko na mashabiki wa Kongwe, mashabiki wataalamu, mashabiki wanaojua mpira, mashabiki wanaojua Simba. Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Saidi Kikuji Chuma, shabiki wa Simba kindakindaki. Yaani mimi uniambii kitu, yaani mimi nasema sisi tuna Mungu.
Na huyu
Mimi naitwa Haji Juma, mshabiki, nimekolea, nimeipenda Simba, yani sijaagiziwa na mtu, nimeipenda mpaka basi yani.
watu wanataka kujua salamu za wazee zilizotumwa zinasemaje bwana?
Salamu za wazee zimefika kwa sababu wazee wamesema tuondoe wasiwasi, kuna mechi ya kesho Zambia, kuna mechi ya tarehe 11. Wazee wamesema tusiwe na wasiwasi. Alafu vile vile sisi mashabiki wa Simba, kwa mfano mimi mkongwe Kikuji Chuma, mara nyingi huwa siamini kwamba timu ikipoteza mara moja au ikipoteza mara mbili ndo naikataa. Mimi timu nimeipenda kutoka moyoni, alafu ni timu imeheshimisha nchi.
Taarifa gani, una salamu gani wewe kwa tarehe 11?
Wao wachukue mbili zao waende wakalale.
Wanapigwa mbili, Yanga anakufa mbili huko. Unasemaje Kikuji?
Hizo hizo kama alivyoongea kijana. Yaani mpango ndio wanapigwa mbili wakatulia wakalaumiane, wamechukua msukule, hapo ndo watakuja kumshika uchawi.
Msukule nani? Msukule nani?
Msukule ni huyo msukule, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye wakati uko Simba alisema mimi siku nikiondoka Simba nikienda Utopolo niwe ni maiti. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu ameenda kule tunahesabu ni mfu.
Sawa, unawaambiaje mashabiki ambao wanakuwa hawapendi kuona timu ikipoteza, ikidraw, wanakuwa na chokochoko, wanafiki, unawaambia nini?
Washabiki wa Simba nawaambia wasio wa mchongo. Washabiki wa Simba sio na wa mchongo, kwa sababu shabiki wa mchongo ni yupi? Ni yule tunaita ni fancy plastic, kwa sababu anakuwa anafuata matokeo tu. Lakini sisi kama wana Simba tuliokomaa hatuangalii matokeo, tunaangalia timu yetu inaenda wapi na timu inaiheshimisha vipi nchi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi wengine walioenda kimataifa wakashindwa, tuliwabeba mgongoni.
Anasema walibebwa mgongoni, wapo waliobebwa mgongoni kina Yanga, Azamu walibebwa mgongoni.
Ndio hivyo.
Nataka nikuulize swali moja, labda nikuulize swali moja.
Ndio. Ndio.
Wewe kama wewe unadhani pale Simba nani akiwepo, nani akiondoka roho inakuuma?
Wachezaji, mchezaji ni mchezaji.
Mchezaji ni mchezaji.
Sawa, timu kama timu inajengwa na wachezaji. Akiondoka mmoja atatokea mwingine.
Nipe mfungaji wako wa goli. Umesema goli mbili, nipe mfungaji wako wa tarehe 11.
Yupo Kagere, yeye ndo atascore zote mbili.
Kagere. Kagere zote mbili. Kikuji, nipe wafungaji wako wa tarehe 11.
Bwana, mimi wafungaji pale atamaliza mtu mzima Ralbwalia na BM3 Bernard Morrison, mtu mbaya amewapiga ndani na nje.
Zokera.
Wakili msomi.
Sawa, asante kwa shukrani. Hii ni JIRIWAS TV.